Ambapo naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu alikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa ya ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka miongoni mwa makosa mengine. Kiongozi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Hajji alisema kwamba afisi yake ina ushahidi wa kutosha kumfungulia mashtaka. Francis Ontomwa ana taarifa zaidi.
Mwendo wa mchana wa leo nje ya mahakama ya juu, Jaji Philomena Mwilu alichukuliwa na kuwekwa kwenye gari la maafisa wa upelelezi na kukimbizwa kituoni kuhojiwa kuhusu kuhusika kwake na tuhuma mbalimbali za ufisadi na utumizi mbaya wa afisi. Na muda mchache kiasi, afisi ya kiongozi wa mashtaka Noordin Hajji iliitisha mkutano na wanahabari na kutaja baadhi ya sababu za kukamatwa kwa naibu wa jaji Philomena Mwilu.
I informed the Chief Justice David Maraga of my decision to grant consent for the arrest and prosecution of the Deputy Chief Justice, Lady Justice Philomena Mbete Mwilu, on criminal charges.
Ni shughuli iliyopelekwa kwa haraka ambapo baadaye nyakati za alasiri Jaji Mwilu alifikishwa mahakamani na kusomewa makosa yake. Huku gurudumu la vita dhidi ya ufisadi serikalini likiendelea, kiongozi wa mashtaka Noordin Hajji amesema kwamba wataendelea na mchakato wao ambapo viongozi wakuu serikalini wamelengwa. Hata hivyo, mahakama imemwachilia huru Mwilu kwa dhamana ya shilingi milioni 5, dhamana ambayo itadumu hadi kesho saa 3 asubuhi ambapo ameamrishwa kufika kizimbani. Philomena Mwilu atakuwa ndiye kiongozi wa juu katika idara ya mahakama kuwahi kukamatwa katika operesheni ya serikali kukabiliana na rushwa nchini. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.